Asante sana. Tunaendelea na mazungumzo yetu leo tukiangazia masuala ya kilimo na chakula na ufahamu zaidi kuhusiana na mbinu zilizowekwa na watafiti, serikali, taasisi ili kuhakikisha kwamba kilimo kinaendelea kunawiri hapa nchini. Daktari Chiveu, tumekosea wapi ikiwa tuna taasisi, tuna watafiti, tuna wanasayansi na kadhalika katika masuala ya kilimo kwa ujumla, iwe ni ufugaji, iwe ni kilimo na kadhalika. Mbona tunazidi kuzungumzia tu yale matatizo ambayo yanatukera kila kukicha, kwamba tunayajadili katika maonyesho, tunayajadili katika mikutano, lakini hatua hatupigi katika kuhakikisha kwamba kilimo kinaimarika hapa nchini?
Swala nzuri sana. Kwa kimombo tunasema transfer of knowledge. Kwa kweli utapata kwamba vyuo vikuu ikiwemo chuo kikuu chetu cha Eldoret wako na wanasayansi ambao wako na elimu ya kutosha, aina ya utafiti ambao wanafanya ni ya kutosha, lakini hufika mahali ambako kuna ile kutransfer hiyo information ifikie mkulima kwa mfano, hapo ndio tumekuwa na gap. Na sisi kama chuo kikuu cha Eldoret tulifika mahali tukaona ni nini haswa tunaweza fanya ili tukaweze in case tuna train mwanafunzi kwa mfano, na hata zile research ambazo zinafanya kama institution zikaweze kumfikia mkulima, na tukaweka mikakati ya aina mbalimbali, mojawapo ambayo tutaongelea pamoja na wadau wenzetu hii Agribusiness Trade Fair. Lakini kando na hiyo, katika programu zetu tuko na practicals hands on ambayo wanafunzi wetu wanapitia, lazima bila kufanya hands on. Na tumeona hata katika media na nini na nini, sia kwamba University of Eldoret wako strict, wako strict. Tuko strict kwa ukweli, kwa sababu tunataka our products ambao ni wanafunzi wetu wawe hands on. Kwa hivyo tuna practicals za kutosha, tuna field trips ambazo wanafunzi wetu wanaenda. Tunahakikisha ya kwamba pamoja na wadau wetu wanafunzi wetu wanaenda ile kitu tunaita industrial attachment, waweze kujua nini haswa inafanywa na mkulima pale chini. Lastly, wakati tunaangalia curriculum yetu, kwa mfano ni agriculture ama seed science, zile za masters ama PhD, tunahakikisha ya kwamba wakati tuna review, tunaipitia pitia kurekebisha hapa na pale, ya kwamba wadau kutoka field ya agriculture na hata outside agriculture tunawa incorporate katika hii curriculum review ili wawe ni product ambayo tunaweza uza. Kwa hivyo natumai ya kwamba Nimrod, in the near future hili swali halitakuwa.
Naam. Daktari Chiveu, unazungumzia masuala muhimu, lakini pengine nitoe swali la kizushi.
Yes.
Kwa sababu mmetoa wanafunzi wengi katika chuo cha Eldoret, katika vyuo vingine kama vile JKUAT na kadhalika.
Naam.
Lakini ni wanafunzi wanaotokea huko bila malengo ya kutaka kuendeleza kilimo ama namna gani? Ama niulize kwa njia nyingine, ni kwamba hata mnapotoa elimu kwa wanafunzi kuwa wakakamavu katika kilimo, ni kwamba kilimo siku hizi hakina faida. Kwa hivyo mtu anatokea kwa kusoma anakuwa tu mtaalamu.
Niseme kwamba mimi pia nilikuwa mwanafunzi University of Eldoret kabla nikuwe mhadhiri, na mimi ni mkulima. Kwa hivyo ukulima una faida. Ile kasumba kwamba ukulima una faida, inaweza sema kwamba ni individual. Sometimes kunakuwa tuna ile personal attitude ya mtu ya kwamba nimefanya kilimo lakini sitaki kilimo, kwa sababu ya kule kutotaka kujitoa. Ukulima ni kama biashara ingine ile. Na wacha niwaambie young people, ukulima ni kama biashara ingine ile. Usipojitoa hautapata chochote kwenye ukulima. Kwa hiyo langu kwa ile swali langu itakuwa kuwahimiza tu kwa ukulima, usichukulie kirahisi, jitoe, alafu jipe muda, baadaye utapata matokeo.
Naam. Bwana Julius, mazungumzo yamekuwa mengi, si serikali kuu, si serikali za kaunti, sio kuhusisha wataalam kama nyinyi. Mikutano kama hii ya kuwaleta pamoja wakulima na hata wale ambao wanasambaza pembejeo, wanatumia vifaa na kadhalika, imekuwepo. Safari hii kutakuwa na mkutano kama huo, tofauti itakuwa ni nini ukilinganisha na mikutano mingine hapo imekuwa awali? Nauliza hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu utakuta mara nyingine hata wale ambao wanakuja katika mikutano kama hii, utakuta pengine baadhi yao, wengi si wakulima, wengi wanajihusisha katika biashara ya kilimo, iwe anauza vifaa ama anataka kushiriki katika kuuza pembejeo.
Sijui kama nitakuwa nimekosea.
Swali muhimu, Nimrod, ni kwamba nimegusia kwamba kilimo kina mnyororo mrefu kuanzia kuzalisha hadi yule mlaji apate chakula salama mezani. Na kilimo kinahitaji ushirikiano, partnership. Sidhani kwamba kuna mdau mmoja ambao anaweza sema anaweza akakifanya kilimo kikafaulu bila kumhusisha mdau wa pili na watatu. Kwa hivyo lazima tuwe na ushirikiano katika kilimo. Na ule ushirikiano ndio umekuwa ni changamoto katika nchi yetu ya Kenya. Sio ushirikiano wa serikali kuu na serikali za kaunti, kwa sababu tunafahamu kwamba kilimo kimegatuliwa. Ule ushirikiano wa serikali kuu na serikali za kaunti bado hatujauona sana. Ushirikiano kati ya serikali za kaunti na serikali kuu na sekta binafsi bado. Ushirikiano kati ya taasisi za elimu, haswa vyuo vikuu ambavyo vinatuletea wale ambao tunaita graduates, wataalam, hatujakuwa na ule ushirikiano wa kutosha, na ndio sababu sasa hivi tumeanza huu ushirikiano wa sekta binafsi, serikali pamoja na chuo kikuu cha Eldoret ili kuhakikisha kwamba kile ambacho wanakifanya sisi tunakielewa, kile ambacho zile taaluma ambazo wanataka kuzianzisha wanakuja kwetu, tunawaambia kwamba hapa tuna pengo. Pengo ni kwamba wale wataalamu ambao tuko nao katika sekta nzima ya kilimo kuna masuala fulani hawajayaelewa. Kwa hivyo wao wanarudi chuoni na wanaanza kuwafunza wanafunzi katika hizo taaluma. Hiyo ndio tunaita partnership. Na vile vile hatujakuwa na jukwaa ambalo linawaleta pamoja. Sisi katika sekta ya kilimo tuko katika sekta binafsi, sekta ya umma na vile vile vyuo vikuu. Na ndio sababu wiki ijao sasa tutakuwa katika lile jukwaa pamoja, kwa sababu chuo kikuu cha Eldoret kitakuwa na maonyesho. Haya maonyesho yatawaleta pamoja wasomi kama vile unavyowaona hapa. Tutakuwepo sisi kwa mfano kutoka Cereal Growers Association na wakulima katika nchi yetu ya Kenya, na vile vile kutakuwa na watu binafsi kutoka, wataalamu binafsi kutoka sekta ya kilimo, ili kuhakikisha kwamba ikiwa kuna taaluma ambayo hawa wameona kwamba kuna pengo na sasa hivi wameanza kuwafundisha wanafunzi wao, na sisi pia tunaongezea, tunasema kwamba isitoshe hii taaluma isiishie hapa. Kwa mfano sio uzalishaji tu, twende mpaka usambazaji, twende mpaka utafutaji wa masoko. Kwa hivyo huu ushirikiano kwa ufupi wake ndio ushirikiano ambao umekuwa haujakuwepo kwa muda mrefu. Na faida nzima ya ushirikiano ni kwamba tunafanya ile tunaita knowledge transfer, tunabadilishana elimu. Vile vile hata rasilimali zetu ambazo tunazitumia kwenye kilimo tunazipunguza, kwa sababu mara nyingi unapata kwamba huyu anafanya kile ambacho nakifanya, lakini ikiwa tumekuja pamoja, zile fedha ambazo tunazitumia kwenye masoko, kwenye uzalishaji, utapata kwamba tumeanza sasa kuzipunguza. Vile vile tunahakikisha kwamba yule mkulima ambaye hizi teknolojia tunamtengenezea yeye, tunamzalishia yeye, pia ana usemi katika taaluma zetu ambazo tunaendelea kuzivumbua. Kwa hivyo ni mchakato mzima ambao unawaleta watu wote na wadau wote kwenye kilimo ili tuketi chini na tuanze kuulizana maswali ili tufanikishe hili, tunastahili kufanya lipi.
Wazi zuri.
Labda Nimrod tu ni ku intervene kidogo tu.
Naam.
Ulikuwa umeuliza ya kwamba huu agribusiness ambayo tunaenda kuwa nayo tarehe 11 hadi 13 itakuwa tofauti namna gani na ile ingine iliyopita na ile ingine, yeah? Na ina convince namna gani farmers, ndio? Kitu ya kwanza ni kwamba knowledge transfer, vile mwenzangu ameeleza, ni tofauti sana kwa watu. Tuko na outreach center University of Eldoret, na sisi hapa ni na daktari hapa, tumetembea kwa wakulima. Unaweza fundisha wakulima 100, ni watano peke yao ambao watachukua hiyo information. Na most of our farmers, wakulima wetu wengi ni wale wa kuona, waamini kwanza ndio watekeleze. So utapata kwamba agribusiness iliyofanyika last year kule, yule ambaye alikuja akaona kitu kizuri pale, lakini hajaamini, anasema kwamba hii kampuni ama waliofanya hii na hii, lazima kuna ukarabati pale. So anarudi kuhakikisha. Baadaye utapata kwamba amefanya nini, ametekeleza. Yuda alitembea na Yesu, Lakini alifanya nini? Alimsulubisha, si ndio? Na aliona miujiza yote.
Kweli kabisa, lakini nitakuja kwenu baadaye mnieleze kwa sababu pengine huenda ikawa kwamba wakulima wanafanya makosa makubwa, kwamba kilimo cha kaunti ya Uasin Gishu kwa mfano ni tofauti na kaunti ya Turkana, kilimo cha Kilifi ni tofauti, lakini mahindi kwa mfano ni chakula ambacho kila mtu lazima ale, kwa hivyo inabidi apande. Sasa tunataka tuulizane, ni sawa kupanda mahindi ikiwa unajua kabisa haistahili kumea mahali fulani kwa sababu hutapata chakula cha kutosha, lakini inabidi ule, kwa hivyo lazima upande mahindi. Nataka tuulizane kwamba je, tunafanya makosa ya kupanda vyakula ambavyo havina manufaa katika sehemu nyingine, lakini vina manufaa katika sehemu nyingine. Haya ni masuala nataka kumwazie, lakini kwanza hem tusikilize wakazi wa Taita Taveta wanasemaje, maanake ni moja ya sehemu ambazo pia hukabiliwa na masuala ya changamoto za kuwa na mvua, ukame wakati kunakuwa na kiangazi. Hem tusikilize.
Shukran sana. Katika mada yetu tunapoangazia kuhusiana na swala zima la uzalishaji wa chakula kwenye kaunti. Hivi leo niko katika makao makuu ya kaunti ya Taita Taveta hapa eneo bunge la Mwatate kuweza kuungana na Steven Mcharo ambaye ni afisa mkuu katika idara ya kilimo aweze kutueleza mikakati ambayo serikali imeweka kuangazia swala hilo.
Tunajua kwamba ukulima bila pembejeo ama bila zile inputs inakuwa ni kazi bure. Basi serikali ya Mheshimiwa Mwadime imefanya bidii na mikakati ya kusaidia wakulima kwa upande wa mbegu. Imekuwa ikisaidia wakulima kwa upande wa mbegu, kupeana mbegu za mahindi, mbegu za pojo, mbegu za maharagwe na zaidi ya hivyo pia mambo ya mbolea ambayo ni pembejeo katika uzalishaji. Tutakumbuka kwamba serikali kuu ya Mheshimiwa Ruto imefanya mipango ambapo kupitia National Cereal Board wamekuwa wakileta subsidy fertilizer, ambapo badala ya gunia kununuliwa karibu 6,000 wananunua gunia moja la kilo 50 kwa shilingi 2,500. Kuna nafasi kubwa sana ya uzalishaji pale Taveta katika upande wa mpunga na pia upande wa ndizi, haswa hizi ndizi sahii the only place ambao kuna organic banana production katika hii Kenya ni Taveta, hapa Taita Taveta. Haya, hizi ndizi za organic banana zinapata soko huko nje, na tuna matumaini kwamba tunapanua hicho kilimo, maana sasa hii uzalishaji wa ndizi uko na karibu wakulima 6,000 ambao ndio wako katika mpango huo, ambao wanatoa mazao ya 190,000 metric tons per year ya ndizi. Na basi kuna mikakati ya county government na washikadau ili tuweze kutafuta njia ya value addition. Kuna kiwanda pale tunataka kukianzisha na washikadau ili ndizi ziwe zinakuwa processed pale, na wakati zinafanyiwa hiyo value addition zitatoa ajira na wakulima pia watapata soko bora na pesa katika mifuko yao kutokana na juhudi hiyo.
Ndiyo kauli ya afisa huyu wa kilimo hapa akielezea mikakati ambayo serikali ya kaunti imeweza kuchukua, mojawapo ikiwa kuweza kusambaza mbolea kwa wakulima hasa maeneo ya nyanda za juu. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Naam, asante sana Julius Joho huyo kutoka kaunti ya Taita Taveta. Daktari Ruth, nije kwako kwa sababu tumezungumzia sayansi, tumezungumzia rutuba, tumezungumzia mchanga. Nimeuliza swali hapo awali kwamba utakuta kuna wakulima wana desturi ya kupanda vyakula vya aina fulani. Tuchukulie mfano wa mahindi kwa sababu ndio chakula chetu cha kijamii, chakula cha kitaifa. Lakini utakuta kuna sehemu ambapo mahindi hayafanyi vizuri. Wale wakulima wapande nini? Kwa sababu hawana kingine mbadala cha kupanda.
Asante Nimrod kwa hiyo swali. Kwanza ni vizuri kuitikia tuko na culture sisi kama Wakenya, na culture yetu ni usipokula ugali hujashiba. Yeah, sisi wote tumekuwa hivyo. Ni jambo tatanishi, lakini kutoka kuangazia na ai ya kisayansi, si vizuri kupanda chakula, I mean, mmea mwenye haifanyi vizuri pahali fulani, because ile ni hasara ya time, ya I mean, masaa yenye umeweka hapo kulima, kupanda, na yote unatumia masaa na unatumia pesa. At the end of the story hakuna kitu unapata. So kuna njia tatu tunaweza weza kusaidia wakulima kutatua hilo jambo. Na kule chuo kikuu hivyo ndio tunafanya tukifanya utafiti. Tukifanya utafiti, hatufanyi utafiti kwa mahabara sisi wenyewe. Tunaenda tunakaa na wakulima, tunafanya kitu inaitwa need assessment.
Ukienda kule I mean, Eldoret ama Kilifi, tunakuja tunaangalia watu needs zao, social needs, cultural needs, what do they need? Kama basi ni ukweli wanataka hiyo mahindi, lazima basi tutumie teknolojia, because kule Kilifi maybe si agroecological zone yenye inatakana mahindi ipandwe. Na hiyo agroecological zone ni gharama kubwa, I mean, kutumia teknolojia kwa hiyo agroecological zone ina gharama sana. So ni lazima tuambie wakulima ukweli. Yes, mtapanda mahindi lakini gharama ni kubwa sana na mtaenda hasara. Sasa mtaamua nyinyi wenyewe kama ni ukweli mtatumia teknolojia kupanda mahindi, na at the end of the story hakuna kitu mtapanda. Hata mazao yake gunia Eldoret wanapata 35 bags, kule Kilifi ni 5, because agroecological zone is not favorable for maize. So tunaangaziana na wakulima, tunafanya kitu tunaita co-creation of knowledge. Tunaenda sisi na wakulima, tunakaa chini, tunazungumza, tunaongea, mwishowe wanaitikia. Wale wanaitikia kupanda ile mazao yenye inafaa kwa hiyo agroecological zone. So alafu maneno ya climate change, sijui inaitwaje na Kiswahili, tabia nchi.
Tabia nchi.
Yes. Pia imeleta maneno ingine tofauti sana. Zamani kuna pahali kulikuwa na mvua kidogo, saa hizi inakuja mingi, na hiyo ndio ilikuwa inapungufu, inafanya mahindi isifanye hapo. Na kama mvua imekuwa mingi hiyo sehemu, sasa mahindi inaweza endelea. So sasa wakulima pia wanaweza kuona, oh, tunaweza panda avocado, hata kule Eldoret wanapanda avocado saa hizi, coffee, vitu zenye hazikuwa za kawaida. Lakini sasa bado hatujafanya economic analysis bado, tujue kama ukweli tukipanda coffee kule Eldoret inaleta mazao mazuri yenye inarudisha faida, na pia quality matters. So it's about quantity, quality na profitability. So hizo vitu tatu tukiangalia ndio tutajua kweli wakulima wanaweza endelea kufanya tu kitu ya kawaida ama kitu isipokuwa ya kawaida.
Daktari Ruth, huenda ikawa kutakuwa na mkulima kutoka Ganze, Kilifi, akaja katika maonyesho kama haya ya wiki ijayo.
Yes. Yeah.
Ikiwa hatafanya busara katika kuzingatia kilimo gani afanye, mtahisi kwamba mmefanya manufaa katika kuzungumza naye ama namna gani? Kwa sababu utakuta kwamba anapanda mahindi kwa sababu kwanza anajua pengine ni gharama rahisi, na anajua kwamba akipanda chakula kingine pengine hajui soko atalitoa wapi. Kwa hivyo hapo ndio nataka tujadili.
Yeah, sasa kwa vile ndugu yangu Julius alisema ukulima iko na anaita mnyororo, value chain. Yes. So kwa hivyo huwezi sikia vibaya ati mkulima umemwambia afanye hivi na anafanya hivi. Ijapokuwa sisi tungeomba wakulima because ni sisi wataalamu na tumesoma na tunajua ukweli, hii ndio inafaa na hii ndio hii haifai. Lakini kama wana choice, kama vile nikwambia social norms, kuna kitu tunaita agroecology principle tunaangalia saa hizi. How do people behave in a given area and their perspective about issues. So hizo zote sasa hatuangalii science peke yake, pia tunaangalia vile watu wanataka, because huwezi force vitu kwa mkulima. Lakini sana sana tukiwa kule sasa tunaangalia hiyo wanataka value chain yake ikoaje, inaleta profitability. Basi tuna hapo ndio maana tuko na wadau wengi kwa hiyo value chain. Kama hiyo mmea iko kwa value chain fulani, then tunawaelekeza kwa hiyo mwelekeo, ila tusiwa force kupanda mahindi.
Asante. Bwana Julius na Daktari Chiveu, kuna swali nataka mulichangie kwa pamoja. Nimezuru kaunti ya Turkana, nafikiri pia nyinyi mmepata nafasi. Ni kaunti ambayo pia imetatizika sana kwa sababu ya jinsi ilivyo. Ni sehemu ambayo ukubwa wake ama ardhi kubwa ni sehemu ambayo iko tambarare, ama tunaweza tukasema ni sehemu ambayo ina ukame mkubwa sana. Lakini mashirika yamehusika katika masuala mazuri ya uzalishaji wa chakula, wanatumia mbinu za kunyunyiza maji mashamba. Bahati mbaya ni kwamba mashirika mengi huchukua miradi ya kudumu pengine miaka 5 kuwaelimisha wakulima, kuwahusisha. Punde tu ule mkataba kati ya mashirika kibinafsi unapokamilika, wanafanya kitu inaitwa kwa kimombo tunasema handover, ambayo ni kwenda kwa serikali kuu ama kwa wakulima wenyewe kusimamia. Bahati mbaya ni kwamba punde tu hilo linafanyika, kilimo kinafifia. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ni serikali hazijaweka mikakati ya kuendeleza miradi kama ile, kwa sababu kwanza inahitaji fedha na inahitaji rasilimali. Nafikiri kwa nyie wawili.
Ni kile ambacho nilikiita ushirikiano. Kwa mfano, ikiwa kuna shirika ambalo sio la serikali liko na mradi sehemu fulani, Inakuwa ni vizuri serikali pia kuhusika ili kwamba ule mradi utakuwa ni mradi endelevu ikiwa ule mradi umekamilika na lile shirika sasa litakuwa linaondoka. Likiondoka kwa sababu serikali ni ya kudumu. Kwa hivyo wakati mwingine ni kwamba tunaanzisha miradi bila kuangalia sustainability. Hii miradi itakuwa endelevu vipi? Bila kuwahusisha wale ambao tunawapelekea miradi. Niseme ukweli kwamba miradi mingine imekuwa ni miradi ya hela tu. Unapata kwamba kuna shirika linataka kuanzisha mradi na limepata kufadhiliwa na linaanza tu mradi.
Kufadhiliwa.
Kwa hivyo ni lazima tufanye ile tunaita need assessment, tuwashirikishe wale ambao watakuwa wananufaika na ule mradi kikamilifu, tushirikishe serikali pia, kwa sababu serikali itaendelea na ule mradi ili mradi unapokamilika inakuwa kwamba yale ambayo yalikuwa yanafunzwa kupitia kwa ule mradi yanaendelea. Kitu kingine kwamba uliuliza swali muhimu sana kuhusu kwa sababu gani wakulima wanaendelea kupanda mazao ambayo hayafanyi vizuri katika sehemu zao, na cha msingi kwamba ni masoko. Kwa mfano, wewe ni mkulima unapenda ugali katika sehemu za Nyanza, lakini maeneo yako sio maeneo ambayo ni sahihi kwa upanzi na kulima zao la mahindi, lakini ni maeneo mazuri kwa kulima labda mboga mboga na matunda. Ikiwa utahakikishiwa kwamba unapolima mboga mboga na matunda utapata soko, utauza, na baada ya kuuza hela mfukoni utatumia ile hela kununua mahindi. Bila shaka utahama kutoka mahindi kwenda mboga mboga na matunda. Lakini ikiwa hauna uhakika wa soko, utaendelea kupanda yale mahindi, kwa sababu hata ingawa utakuwa unapata chini ya matarajio yako, utakuwa na chakula. Kwa hivyo sisi na masoko, sio ni serikali inatengeneza masoko, sio sekta binafsi, lakini ni ushirikiano wa watu wote, tukianzia miundombinu. Ukiwa kuna mboga mboga na matunda ambayo huenda yakaharibika baada ya siku mbili, yamezalishwa, tunatafuta soko, hamna barabara, hakuna. Ina maana kwamba yale mazao yataharibika hata kabla ya kufika sokoni. Ikiwa kuna mtandao, hakuna ile teknolojia ambazo tunazitumia kuelewa kwamba soko la mahindi liko wapi, soko la mboga mboga na matunda liko wapi. Ikiwa tujawaleta vijana kwenye huu mtandao mzima wa kutengeneza hizi apps, hatutafaulu. Na ndio sababu mimi siku zote naelezea kwamba teknolojia namba moja, vijana kwenye kilimo lazima tukuwepo, ushirikiano lazima tuhakikishe kwamba mkono wa kulia unafahamu mkono wa kushoto yafanya nini, ili tuweze kufaulu pamoja.
Naam. Daktari Chivo, kwa kuongezea.
Yeah, kwa kuongezea tu nitapeana mfano wa project moja ya McKnight Foundation ambayo imekuwa ikiongozwa na University of Eldoret kule West Pokot ambayo inapakana na Turkana. Kwa hii program ndio iweze kufaulu, kuna ile word mwenzangu ametumia inaitwa co-creation, kutembea na wakulima waone, na imekuwa program ambayo imeenda, is it 10 years plus 16 years.
16.
So unapata kwamba hawa wakulima wame own hii technology, wame own hii project, na pia kupitia university management na McKnight pamoja na county government ya West Pokot waka hand over hii program. Kwa hivyo inaendelea hadi wa sasa. Kwa hivyo naunga tu mkono kile ambacho mwenzangu amesema kwamba kile ambacho mkono wa kulia unafanya, wacha mkono wa kushoto ufanye. Ndio projects mingi ambazo na pia utafiti mingi ambazo tunafanya ziweze kufikia mkulima na ziweze kuwa sustained over a period of time.
Naam.
Yeah.
Nitarejea hapo tena baadaye, na maana nataka nipate majibu kuhusiana na uwekezaji ambao unafanywa na serikali ya kitaifa na vile vile serikali za kaunti, kwa sababu nimetumia swali hilo kutoa mfano wa jinsi kaunti zingine zimeathirika kwa miradi ambayo imeanzishwa, punde tu zinapowasilishwa kwa wananchi zinafifia. Je, ni serikali kutotaka kuwa na ari ya kuendeleza ama ni kitu gani? Mtazamaji, tunakwenda tena mapumzikoni, usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde na Mwenge wa Kaunti.